Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, usahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu na kwa habari zilizotufikia kuelekea mchezo kati ya Simba ya Dar es Salaam Tanzania, mnyama mkali wa porini, dhidi ya Tout Puissant Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inaelezwa kwamba mji wa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umekumbwa na taharuki na sintofahamu, kwani mashabiki wengi na wapenzi wa soka wana hofu na timu yao ya TP Mazembe kwamba inaweza isifanikiwe kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Naam, kwa taarifa tulizonazo kwa wapenyezaji wetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la mji wa Kamalondo, jiji la Lubumbashi, ambako ndio makao makuu ya TP Mazembe, inaeleza kwamba mashabiki wengi wamezidi kupata hofu baada ya kuona mchezo wa kwanza kati ya Simba na TP Mazembe uliochezwa katika jimbo la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo matokeo yalikwenda suluhu ya bila kufungana na ilionekana dhahiri shahiri kwamba TP Mazembe walizidiwa kwa kila mbinu na kwa kila hali na walielekea kupoteza nguvu yote na uwezo wote waliokuwa wamesadikiwa kuwa nao. Naam, kwa hali hiyo mashabiki wengi wanapata hofu na kuipa sana nguvu klabu ya Simba kwamba inawezekana ikafanya lolote katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kusababisha fedhea kubwa kwa klabu ya Tout Puissant Mazembe. Naam, mashabiki hao wamezidi kueleza kwamba kama AS Vita ambao kwa sasa ndio inaonekana klabu tishio katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo kadri ambavyo imeweza kukutana na TP Mazembe kama mechi ya hivi karibuni ambapo imeweza kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe, ilitolewa na haikuweza kutinga hatua ya robo fainali na Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Japo watu wengi wanaamini kwamba kwa rekodi za TP Mazembe labda itaweza kafuzu, lakini wengi wanatia shaka na uwezo wao na hivyo kuipa Simba morali na nguvu kubwa ya kuweza kushinda. Naam, na sisi kama Wanavumbua TV tunazidi kuwasisitiza wachezaji wa Simba kujiamini, kutumia mbinu zote, kwani tayari TP Mazembe wameshashindwa ndani ya mchezo. Usisahau.